Kwaje na kwa vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Miriam Odemba, Mange Kimambi na Diamond Platnumz. Miriam Odemba, Mange Kimambi na Diamond Platnumz. Issue aliyokuja kutusanua Miriam Odemba, Mange Kimambi na yakatia neno baada ya Miriam kuandika moja ya ujumbe ambao unamuhusu Diamond Platnumz. Mange Kimambi na mashabiki wengine wameungana na kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Miriam Odemba. Odemba yeye alikuja akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba modo wangu ndio moto sasa hivi kwa Simba. Modo wangu ndio moto sasa hivi kwa Simba. OMG. Namuonea huruma sana jamani. Da, pole yake. Akaweka emoji za kucheka. Laima ndo habari ya mjini sasa hivi. Mke wa boss Noeli anavyomuita sio siri. Mke wa boss Noeli anavyomuita kwa sasa sio siri. Yaani hapa Miriam Odemba anachomaanisha kwamba anamwonea huruma sana Zuchu. Kama unafahamu mambo mengi yalizungumzwa sana kuhusiana na Noeli na Diamond Platnumz, lakini baada tu ya Diamond Platnumz kumrudia Tanasha, sasa mambo ndo yamekuwa hivi. Unaambiwa kwa sasa Noeli ambaye ni mke wa boss anavyomuita sio siri tena. Lakini Mange wa Kimambi yeye akaja akamtagi Miriam Odemba akasema kwamba sasa Miriam, mbona unaleta umbea wa app Insta jamani? Mbona unaleta umbea wa kwenye app unaoleta Insta? Kwa sababu inasemekana kwamba sasa hivi Tanasha na Diamond Platnumz mambo ni safi sana mpaka Noeli ambaye ni mke wa boss anamuita bila aibu, bila kuficha ficha. Saizi anamuita Tanasha Donna Oketch. Zuchu wanamuonea huruma sana kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki. Kama huyu hapo akaja akaandika maoni yake akimtagi Miriam Odemba akasema, mtu mzima usiofanya yako ukatulia. Zuchu she is still young, she can get any money she want is stupid. Uliokosa haya kwa nyama kama nyama ya jana, uliokosa haya kama nyama ya jana. Unaambiwa Zuchu bado ni binti mdogo sana, atapata mwanaume yoyote wakati wowote. Lakini huyu hapa akaja akasema, bibi tulia wewe, lakini na sisi tujue kidogo, kwani kuna tatizo gani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Miriam umeamua kuweka silaha chini. Miriam Odemba ameamua kuweka silaha chini. Lakini Miriam Odemba tena akaja akasema kwamba Laima modo wangu ndiye kila kitu kwa Simba sasa hivi. Unaambiwa Laima modo wake ndo kila kitu kwa Simba sasa hivi, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ndo kila kitu kwa Simba. Kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba akitumiwa SMS moja tu chupi inaloa, akaweka emoji za kucheka. Lakini Mange Kimambi akaja akamjibu akasema kwamba nani amtumie huyo meseji, atajitumisha mwenyewe meseji hiyo. Nani atakayemtumia SMS Miriam Odemba, labda ajitumishe mwenyewe hiyo SMS. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atatumiwa ataacha kama wengine, atatumiwa ataachwa kama wengine walivyoachwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nani atamtumia sasa huyo jamani? Lakini huyu hapa akaja akamtagi Miriam akasema mbona analiwa chooni, anafichwa kama bangi, mbona mna hasira na Zuchu kwa nini jamani, kwani kawafanya nini Zuchu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema Laima mrembo bana, Toto is back, Toto Ball is back beautiful. Nilijua tu Mondi atajipendekeza pale, lakini nilijua tu Diamond Platnumz atamrudia Tanasha Donna. Lakini huyu hapa mtu mzima kilejareja, wivu tu na kusumbua kwa Zuchu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba niwaangalie kina Faraja Nyalandu, Irene Kiwia, Alois Tam, Milian na wengine wa levo zako. Naishia tu kusema Bwana Yesu asifiwe sana. Ambiwa anavyoangalia walio level za Miriam. Lakini hakuna mtu mwenye hasira na Zuchu. Swala liko hivi, Zuchu alijikuta yeye ana mapenzi tofauti sana na wengine waliopita, kitu ambacho sio cha kweli na kututambia Bwana kapenda kifua. Ulisha kiona kifua cha Tanasha au cha Hamisa? Akaweka emoji za kucheka. Mondi hapagawi kizembe. Mnaosema kapagawa, hicho ndo kitu ambacho mnadhani wabongo wamechukia kisa Zuchu. Yani Zuchu hawajamchukia, yani wanamchukia, hawajamchukia, ila yale maneno aliyokuwa anayazungumza yeye ndo chanzo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata wewe juzi Diamond amekukula, wacha kujifanya mwema, lakini demu hawezi achwa huyu kozi, ameshachanganyiwa madawa, hawa na biashara yao. Naambiwa Diamond Platnumz, yani Zuchu hawezi kumwacha Diamond Platnumz. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.